Nilipofika Golgotha nikaiona huko neema kubwa kama mto, neema ya ajabu. Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado vema neema yake kubwa. Nilipona kwamba Yesu alichukua dhambi, neema ikadhihirika na moyo ukapona. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Mbinguni nitakapofika furaha itakuwa kuimba juu ya neema milele na milele. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Haleluya.
Ndugu zangu wapendwa, nimetafakari sana kuhusu neema, na kila wakati nakumbuka neema ambayo tumepewa kutoka Kristo, neema ya Golgotha. Neema kwanza ni nini? Grace ni nini? Neema ni favor, ni faveur, yaani ni kitu ambacho haukistahili, haukimerite. Yaani grace wala neema ni kitu ambayo wewe mwenyewe hauistahili hata kidogo, lakini umeipewa, umeipewa. Ndiyo maana maandiko yanasema katika kitabu cha Waefeso, maandiko yanasema ya kuwa mumeokolewa kwa neema, sio kwa matendo yenu mema, mtu yeyote asije akajisifu. Ni kwa neema, neema, neema. Nikitazama maisha yangu, nikitazama mambo Bwana amenitendea, nikikumbuka mahali Bwana amenitoa, Naona mimi sistahili hata kuitwa mwana. Mwana mpotevu alimwendea baba yake akamwambia, Baba, nimekosa, mimi sistahili hata kuitwa mwanao, uniteta kama mtumishi mwingine, sistahili. Na sisi hatustahili ufalme wa mbinguni, hatustahili kukikaribia kiti cha enzi, hatustahili kumkaribia Baba aliye mtakatifu, lakini kwa neema ya Golgotha, kupitia Yesu Kristo aliye njia, kweli na uzima, aliye upatanisho kati yetu na Mungu, mediateur entre Dieu et les hommes, Yesu Kristo, Jésus Christ ametupatanisha. Haleluya, haleluya. Umekichukua kile kitabu na kuifungua mihuri yake. Umekichukua Yesu kile kitabu na kuifungua mihuri yake, wakisema wewe wastahili uliyechinjwa, umemununulia Mungu kwa damu yako watu kila kabila na lugha. Oh Yesu, kwa nguvu ya damu hiyo, kwa kila lugha, kwa nguvu ya damu hiyo, kwa kila rangi, kwa nguvu ya damu hiyo, kwa kila inchi, kwa kila mtu, dunia nzima, pale pa Golgotha nina ushindi, pale pa Golgotha nina mamlaka, pale pa Golgotha nina ushindi, roho, mwili, nafsi vimesafishwa, roho, mwili, nafsi vimesafishwa. Wapendwa, asubuhi ya leo tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka wa 2024, ninakuomba uikale, kaa kidogo, utafakari juu ya neema, na ukigundua neema ikidhihirika machoni pako, utamshika Yesu na mikono miwili, utamuabudu, utamtukuza, utajitoa kwake kabisa kinaganaga, sababu neema yake ni kubwa na neema yake inatosha. Bwana akamwambia Paulo, neema yake inamtosha. Neema yangu inakutosha hata katika madhaifu, hata katika unayoyapitia, katika magumu, hata oh glory, hata katika dhambi ulizozifanya, neema ya Bwana inatosha. Maandiko yanasema ya kuwa là où le péché a abondé, la grâce a surabondé. Mahali ambapo dhambi zilifurika zilikuwa mingi sana, lakini neema ikakuwa juu ya zile dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Tumwabudu Mungu kwa sababu ya neema. Mbinguni tunaingia kwa neema. Yote tunayo ni neema. Jinsi tulivyo ni neema. Hatustahili kitu, ni neema, ni kwa neema, neema, neema. Tafakari juu ya neema, utashangaa, utashangaa upendo wa Mungu kwetu. Haleluya. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Alitulipia deni. Pendo kuu la Kristo tulilipata Kalvari. Jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe tena milele na milele. Yote ninayo niliyapokea kwa wema wake unaoenea, na msifu Yesu na mtegemea, kwa neema, aliniokoa kwa neema. Nilitembea zamani dhambini, katika njia ya kufa, lakini Yesu alinitafuta porini, akaniokoa kwa neema, akaniokoa kwa neema. Natakasika na Yesu Mwokozi, si kwa majuto na si kwa machozi, bali kwa damu nina ukombozi. Nimeokolewa kwa neema, nimeokolewa kwa neema. Natakasiwa na Yesu Mwokozi, si kwa matendo na si kwa machozi, bali kwa damu nina ukombozi. Nimeokolewa kwa neema, nimeokolewa kwa neema. Raha ya mbingu imeniingia, kwa shangwe kubwa ninafurahia. Yesu kwa kuwa hanirehemia, nimeokolewa kwa neema, nimeokolewa kwa neema. Niliyekuwa nimetoroka, kwa pendo lake nimeokoka. Yesu yu mwema na mwenye rehema, nimeokolewa kwa neema, nimeokolewa kwa neema. Haleluya.
Nasikia tena niseme neno hili moja. Wakati baba yangu mzazi alifariki, kati ya maneno aliyotuambia ya mwisho alisema, kila wakati mtafakari juu ya neema, na mkiwa mnaimba nyimbo muangalie sana nyimbo ambazo zinasema juu ya neema, maana kila kitu ambacho tumekuwa nacho kutoka kwa Bwana ni kwa neema. Neema ni kitu kikubwa sana. Haleluya. Na mimi nawaambia wapendwa, tafakarini tena tena juu ya neema, na kwa moyo wote mtamsifu Mungu. Haleluya.